Kwa siku ya leo nazungumzia mambo ya dunia, dunia tunayoishi. Nataka nitaje wanaoharibu dunia hii na wanaopotosha wanadamu. Naomba mnisikilize kwa umakini sana. Wa kwanza wanaoharibu dunia hii, wa Freemason, wa Illuminati. Wa Freemason walifundishwa na ma-alien na ma-reptilian, ndio maana wanajifanya kama wao ndo wajuzi, wao ndo matajiri wa dunia. Wengine wanaoharibu dunia ni wachawi, ni waganga wa kienyeji, ni washirikina. Mnisikilize vizuri, wote hao niotaja ni watumwa wa Ibilisi, Shetani, ni maagent wa Lucifer wanaoharibu dunia hii. Sasa wa Freemason wamekuja na vitabu. Wa Freemason wana mabibilia. Munisikilize vizuri kwa umakini. Sasa wao ili waendelee kupotosha kondoo za Bwana, naomba mnisikilize vizuri kwa umakini, kwa sababu naongea vitu nimeshaona uso kwa uso, kwa sababu mimi niliona ma-alien uso kwa uso, niliona ma-reptilian, nikaona wachawi, nikaona waganga wa kienyeji, nikaona washirikina, nikaona mapepo, nikaona mizimu. Nimeona ma-alien na ma-reptilian. Sasa munisikize kwa umakini, kwa sababu ni viumbe kuviona kama sio kwa uwezo wa Mungu vinakuwa ni mtihani. Sasa hawa Freemason ndio wanaotaka kutawala dunia, wanaojifanya wao ndio wanamjua Mungu wa ukweli, wanaosema wao ndio wana nguvu za giza, wana uwezo wa kifedha. Lakini naomba mnisikilize kwa umakini sana. Sasa wao wamekuja na mfumo wa kuandika vitabu vingi. Wa Freemason wana nguvu za kutangaza uongo kwenye industry. Wanatangaza uongo kupitia ma radio station, ma TV station, kila eneo kutangaza uongo. Wanaofanya mambo kama hayo ni wa Freemason. Munisikize vizuri kwa makini. Sasa wao ndio wamekuja na maandiko mengi ya kupotosha. Kuna watu mimi wameniuliza maswali wakasema, ina maana kuomba kwetu ni kuomba tu kwa siku moja kwa wiki? Nikasema hapana. Mungu aliyoniita, Mungu aliyo hai, aliniambia yeye ni kumuomba kila siku, kumshuhudia kila wakati, kumshukuru kila wakati. Unaona? Sasa watu wengi wanafundishwa kwamba kumuomba ni siku moja, Jumamosi, Jumapili. Hiyo siku ya Sabato ni siku ya kukusanyika kwa pamoja. Maandiko yanaeleza, msisahau siku ya Sabato ya kukusanyika kwa pamoja, kwa sababu ndo desturi, lakini sio siku ya kumwomba Mungu tu peke yake. Ndio maana watu wamezoea kwamba kumwomba Mungu ni Jumamosi, wengine Jumapili, wengine sijui Ijumaa. Ni kwa sababu wa Freemason wameandika vitabu vingi vya kupotosha kondoo za Bwana ili wakemee kwa siku moja, waombe kwa siku moja, ili siku zingine waendelee kuwa watumwa wao, kwa sababu shetani ukimkemea kila siku atakukimbia. Huwezi kumkemea siku moja eti atakukimbia. Munisikize vizuri kwa umakini. Sasa watu wanavyoendelea kupotoshwa, kuomba siku moja, kukemea siku moja, zile siku zingine ndo siku wanakuwa watumwa. Wanakuwa watumwa wa Freemason, Wanakuwa watumwa wa Illuminati, wanakuwa watumwa wa wachawi, wanakuwa watumwa wa waganga wa kienyeji, wanakuwa watumwa wa washirikina. Unakutana mapepo na mizimu inaishi ndani yao kwa sababu hawakemei kila siku. Sasa ushauri wangu kwenu, kuanzia leo huu unaomba na kukemea kila siku, kila muda. Hata ukiwa kazini, huu unamuomba Mungu, huu unakemea maadui zako. Hata ukiwa nyumbani, ukiwa sehemu yoyote. Lakini siku ya Sabato ndio siku ya mkusanyiko, ya mkusanyiko kwa pamoja. Sio siku ya kuomba tu, ni siku ya mkusanyiko. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kufanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ampiganie.